Papa Francis amefariki Jumatatu ya Pasaka, mwezi mmoja baada ya kurejea nyumbani kutoka hospitali alipokuwa amelazwa wiki 5 kutokana na maradhi ya nimonia. Mazishi yake ambayo yanatarajiwa kuteka umati mkubwa wa watu yatafanyika Jumamosi saa 4 asubuhi katika ukumbi mkubwa wa Barbecue mbele ya Basilika ya St. Peter huko Vatican. Jeneza la Papa ambalo awali aliamuru liwe na mbao na zinki litachukuliwa ndani ya kanisa na kutoka hapo hadi kwenye kanisa la Papa la Roma la Santa Maria Maggiore kwa maziko. Mkutano wa kwanza unaoitwa Mkutano Mkuu wa Makardinali umefanyika Jumanne asubuhi na kuanza mchakato wa kilele cha kuchaguliwa kwa Papa mpya ndani ya wiki 3. Vatican imechapisha picha za kwanza Jumanne za Papa katika jeneza lake wazi akiwa amevalia mavazi mekundu ya upapa, kilemba kichwani na rozari katikati ya vidole vyake. Waziri Mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez ametoa heshima zake kwa Papa Francis mwanzoni mwa mkutano na waandishi wa habari mjini Madrid.
Sí me gustaría trasladar unas palabras de recuerdo por el Papa Francisco y también unas palabras de afecto.
Ninapenda kusema kwa maneno machache ya ukumbusho wa Papa Francis na baadhi ya maneno ya upendo. Kwa miaka mingi nimekuwa na fursa ya kuzungumza naye mara kadhaa, na siku zote nilijua nilikuwa mbele ya rafiki wa Hispania na kumbukumbu ya maadili na kiroho kwa mamilioni ya watu, kiongozi ambaye alitetea mapambano dhidi ya umaskini kwa mtazamo wa kibinadamu wa kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa kwa mamilioni ya watu.
A lo largo de estos años he tenido la ocasión de poder conversar con él en un líder que abogó por la lucha contra la pobreza, por una mirada humanista del fenómeno de la migración, por la mitigación y la adaptación al cambio climático.
Mishumaa na wengi wakiwa na huzuni. Papa alianza kujisikia vibaya Jumatatu asubuhi chini ya saa 24 baada ya kusalimiana na umati wa waumini katika uwanja wa St. Peter's Square Jumapili ya Pasaka. Kabla ya kufariki, alimpungia mkono muuguzi wake binafsi Massimiliano Strappetti kutoka kitandani mwake katika kile ambacho Vatican News ilikielezea kama ishara ya kuaga. Duru kutoka katika taifa hilo dogo kuliko yote duniani zimeeleza Jumapili Papa alimshukuru Strappetti kwa kumtia moyo hadi safari yake ya mwisho ya St. Peter's Square. Rambirambi zimemiminika kutoka kote ulimwenguni zikimtaja Papa Francis kuwa mwanamageuzi wa kiliberali alichukua nafasi baada ya kujiuzulu kwa Papa Benedict wa 16 mwaka 2013. Msemaji Wizara ya Mambo ya Nje wa China Guo Jiakun amesema wapo tayari kufanya juhudi za pamoja na Vatican kuendeleza uboreshaji wa uhusiano kati ya China na Vatican.
中方对方济各教皇去世 表示哀悼。
China inatoa rambirambi kwa kuondokewa na Papa Francis.
近 年来，中国和梵蒂 冈保持建 设性接触，开展了 友谊的 交往。
Katika miaka ya hivi karibuni, China na Vatican zimedumisha mawasiliano ya kujenga na kufanya mazungumzo ya manufaa.
近年来，中国和 梵蒂冈保持建设性接触，开展了 友谊的交往。
China inapenda kufanya juhudi za pamoja na Vatican kuendeleza uboreshaji wa uhusiano kati ya China na Vatican.
中 方愿同梵方共同努力，推动中梵关系持续改善。
Argentina ilitangaza siku 7 za maombolezo ya kitaifa huku India ikianza siku 3 za maombolezo ya kitaifa kwa heshima adimu kwa kiongozi huyu wa kidini. Rais wa Marekani Donald Trump alikuwa miongoni mwa viongozi wa kwanza kuthibitisha kuhudhuria mazishi hayo, ingawa Papa Francis alikosoa hatua za kuwafukuza wahamiaji. Wengine wengi wanaotarajiwa ni mkuu wa kamisheni ya Ulaya Ursula von der Leyen, Emmanuel Macron wa Ufaransa, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na mfalme wa Hispania. Italia ambayo inajiandaa kwa operesheni kubwa ya usalama ilitangaza siku 5 za maombolezo ya kitaifa, muda mrefu zaidi ya siku 3 zilizozingatiwa kwa Papa John Paul wa pili mwaka 2005. Makardinali wa kila rika wanaalikwa kwenye makutaniko ya jumla ya pili ambayo itafanyika Jumatatu, ikiwa ni maandalizi ya kumpata mrithi wa Papa Francis. Katika mkutano wa kwanza uliohudhuriwa na makardinali takriban 60, kura zilipigwa ili kuwachagua watu watatu wa kumsaidia Kardinali Kevin Farrell kuendesha shughuli za Vatican. Ni walio chini ya umri wa miaka 80 pekee ndio wanaostahili kupiga kura katika mkutano ambao unaanza si chini ya siku 15 na zisizozidi 20 baada ya kifo cha Papa, ambayo ni Mei 5 na 10. Uvumi tayari unaongezeka kuhusu nani atachukua hatamu kutoka kwa Francis, ambaye alikuwa papa wa kwanza kutoka Amerika na mjesuti wa kwanza. Kardinali Francois Xavier Bustillo, askofu wa Ajaccio huko Corsica, aliliambia shirika la habari la AFP alipowasili Roma kwamba itakuwa ni wakati mkali. Rajjab Msangi, UFM.